Hali ilikuwa ni mguni ponye katika taasisi ya mafunzo ya serikali mjini Mombasa, iliyokuwa mwenyeji wa mkutano wa kisiasa wa chama tawala cha UDA. Makundi mawili hasimu yalikabiliana, moja ni la wafuasi wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali na lingine la mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Hassan Omar Sarai. Fujo ilizuka pale mbunge wa Nyali Mohamed Ali alipoingia katika ukumbi huo na kuzuiliwa na vijana kufika jukwani. Hali ya mshike mshike iliyojiri ilisababishwa na polisi kurusha vitoa machozi ndani ya ukumbi, hatua iliyosababisha mkurupuko huku kila mmoja akipigania usalama wake.
Hii sio kadi ile ambayo tulikuwa tumeprint.
Akizungumza baada ya vurugu, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema uchunguzi umeanzishwa kujua aliyesababisha mkutano kusambaratika.
Tunaenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, kwa sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia. So tunaenda kuleta kuhakikisha kwamba tumechunguza mambo haya, na vile vile pia tunaenda kuchunguza ni nani yule alibeba tear gas akarusha ndani ya hall ambaye ilikuwa na amani. Tunaenda kusamu nao watu wote watuelezee ni nani huyo alileta fujo. Na tunasema hapa Mombasa tutarudi tena, na tutapanga, tunataka turudi tena. Hatuwezi kutoroka hapa Mombasa hata kuwe na joto kiasi gani.
Naye mbunge wa Afrika Mashariki Hassan Omar amekashifu vurugu na kuelekeza kidole cha lawama kwa mbunge wa Nyali Mohamed Ali.
Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema tutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election. Tutajenga Mombasa ya watu wote.
Certificate ya UDA haitoki kwa Hassan Sarai.
Naye Mohamed Ali amemshutumu Hassan kwa kutumia visivyo cheo chake katika chama.
Yeye anatumia chama, nguvu ya chama, is an interim vice chair. By mwezi wa 8 kutakuwa na uchaguzi, tutakuwa na viongozi walio na dira. Mimi namwambia wewe focus na Arusha, tulikupeleka huko kwa msitu, utulie huko uangalie mambo ya East Africa. But if you want to come back here kwa sababu ya kuharibu chama, hiyo hatutakubali.
Uongozi wa chama hata hivyo umepewa changamoto ya kuzingatia idadi kubwa ya wanachama na kuandaa mkutano katika mazingira yanayoruhusu wanachama zaidi kuhudhuria.
Hassan Omar na Moha watatuletea shida, wako na watu wengi, na sisi kama watu wa chama, mashikio na midomo ya William Samoei Ruto hapa Mombasa, tunataka hawa watu wa Mombasa, next time tukikuja tunakuja sote, hizo kadi zao ambao wamekwenda kutengeza fake. Sisi mama mboga wale wanadhani hatungeweza kukaa katika hiyo meza ya mviringo tupange mambo ya chama hapa Mombasa, tuko na watu zoe.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.